J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uhali gani mtazamaji wa J&R Mtita TV? Karibu sana popote pale ulipo. Bila shaka ujambo, na mimi niko salama salmini. Naitwa Christopher Beda Mwana Jandulo. Nyuma ya kamera ni AP Classic Wear. Karibu sana popote pale ulipo. Kushoto kwangu ni shabiki lialia, shabiki kindakindaki na mwanachama wa timu ya Young Africans ambao siku ya jana wametoka kupata ushindi dhidi ya Fountain Gate goli 4-0. Lakini pia kabla ya yote natamani nizungumze naye mawili matatu juu ya matokeo ya watani zake wa jadi ambao ni Simba Sports Club mnyama mnyamani ambao walipata ushindi goli 1-0 dhidi ya Stellenbosch kutoka South Africa. Ikumbukwe tu kwamba kabla ya mchezo nilizungumza na Nasoro, alisema kwamba yanakwenda kupata ushindi huko Zanzibar, na yeye ni msauzi kutoka Soweto. Mambo vipi?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kutujalia baraka tele kufika mpaka siku ya leo. Hii kwanza nashukuru kukutana na nyinyi.
Na mimi pia nashukuru kukutana na wewe.
Safi sana.
Hii nije kukupa pole bwana, mmefungwa.
Sisi tumefungwa lakini kama tumeshinda. Sisi tumefungwa Sauzi lakini kama tumeshinda. Kama wameona walioshinda wanalaumiana.
Walioshinda?
Wanalaumiana. Au uoni? Au kelele mjini usikii?
Walioshinda wanalaumiana.
Yaani watu wameshinda lakini furaha hawana. Wanajua Sauzi kitaenda kutokea nini.
Ndio.
Na ndio maana unaona sasa hivi wanalaumiana. Mara au hafai, mara pale angekuwa Chama, sio nini, wao wenyewe.
Lakini amewapa goli sasa.
Amewapa goli lakini kakosa goli.
Kipi bora?
Bora angepata lile goli kwa sababu kama angepata lile goli la jioni tungesema mechi inaenda kuwa ngumu.
Inabidi washinde goli 3-0.
Ilibidi waende kushinda goli 3-0. Lakini ile goli moja kwa South Africa, she wangu, hili linaenda kufanyika bila shida. Kama Lanzimeni alivyoamua goli hapa na South Africa Lanzimeni ataenda kuamua goli.
Kwa performance ya timu yako ya Soweto, wewe ni Msauzi umeniambia. Timu yako ya Soweto, unadhani kweli mnaenda kutoboa?
Haina shaka yoyote. Tumewatizama, tumewaona, sawa. Wao wamecheza kwao na watu wanaenda kucheza kwao. Haya mashindano uzuri wake kila mtu anacheza nyumbani kwake. Haya mashindano uzuri wake kila mtu anachapa karata nyumbani kwake. Ukimwona mtu kapoteza nyumbani kwake, huyo hajachapa karata vizuri. Na ukimwona mtu kaenda kupata matokeo mabovu nyumbani kwake, basi ujue huyo kachapisha karata yake vibaya.
Umeshindwa kutumia vizuri uwanja nyumbani au unadhani kwamba wametumia vizuri uwanja wa nyumbani kwa goli 1-0?
Kwa goli moja maana wameshindwa kutumia uwanja wao vizuri. Sawa. Kwa goli moja lazima walaumiane.
Katika mchezo ule unadhani makosa yalikuwa ni kwa mchezaji mmoja ambaye ni Ahoua, sababu ujue Ahoua ndiye ambaye amewapa goli ambalo kidogo tunaweza sema saizi Simba ni 50-50 kufuzu ama kutokufuzu. Lakini anayezungumza sana ni Ahoua kwamba ni mchoyo.
Haya yote wanamuongelea Ahoua kwa sababu mpaka sasa hivi Simba haina uhakika wa kwenda. Si ushaelewa? Kuna asilimia 50 ya kwenda. Si ushaelewa? Kwa sababu ukishacheza nyumbani, unavyofanya fitina nyumbani, basi ujue na mwenzako nyumbani kwake anaenda kufanya fitina kama wewe unazozifanya. Ndio mpira wa Kiafrika upo. Na Simba wanalaumiana, wanajua mpira wa Kiafrika VAR siku zote inambeba mwenyeji. Si ushaelewa? Mpira wa Kiafrika VAR siku zote inambeba Kwa hiyo VAR ilivyowabeba hapa, nategemea na kwenda kuliona VAR Afrika Kusini inaenda kuzima.
mwenyeji. Kwa hiyo pale Simba wamebebwa kwa sababu ni nyumbani.
Simba imebebwa kwa sababu tunaangalia mpira Uingereza. Tunaangalia mpira sawa Ufaransa. Tunaangalia mpira German, tunaangalia mpira Spain. Sijawahi kuona refa akaenda kwenye VAR, akitoka kwenye VAR anaenda kuuliza.
Haiwezekani.
Dhidi ya mechi ya Simba uliwahi kuona?
Hapana.
Sababu refa akienda kwenye VAR anaenda kuhakikishiwa, angalia, Kujiridhisha, kajiridhishe mwenyewe.
kujiridhisha mwenyewe.
Lakini mechi ile refa akatoka anaenda kumuuliza tena Lanzimeni, vipi goli sio goli? Na kati ile kaita Lanzimeni sio refa. Lanzimeni kanyosha mkono hivi kati. Manake Mpira unaitwa kati. Ndio maana nakwambiaje hii VAR iliyowabeba Simba hapa ndio VAR itaenda kuwabeba wale South Africa.
Kwa kama kuna figisu fulani zimefanyika.
Kanuni ya VAR ina VAR za Afrika nimekuambia inambeba mwenyeji.
Oh.
Nategemea South Africa VAR inaenda kuzimwa. Hii kaa nayo nakwambia. Nategemea South Africa VAR inaenda kuzimwa. Hiyo nakwambia, si Yanga tulienda tulizimiwa VAR na Mamelodi.
Ile goli la Aziz Ki.
Kama una kumbukumbu kaangalia Yanga na Mamelodi, VAR ilizimwa South Africa. Kwa hiyo wanavyoenda wajue kule hakuna VAR.
Kwa hiyo na hii ya juzi ilizimwa.
Hata hapa Tanzania VAR ilizimwa.
Haikutumika kabisa.
Refa akienda kuangalia VAR, nimekuambia kaangalia mpira Ulaya. Refa akienda kuangalia VAR manake anajihakikishia. Si ushanielewa? Akishatoka kwenye VAR, refa yeye anafanya hivi. Sawa, anatoa nini maamuzi, anafanya hivi yani VAR tayari nishafanya nishaona.
Goli au sio goli?
Refa mechi ya Simba na wa South Africa, alipotoka kwenye VAR kaenda kumuuliza Lazimeni vipi?
Alienda. Kwa maana yake yeye
Tunakosa hela. Au tuite kati? Lazimeni akasema twende kati.
Kwa hiyo akaulizana wenyewe kwa wenyewe.
Lazimeni alimwambia refa hapa tutakosa hela twende kati.
Twende kati.
Sasa ile ndio itaenda kufanyika South Africa.
Sasa wanasema mchezo kwao utunzwa sasa.
Ndio maana nikakwambiaje, kacheza vizuri kapata kwao goli moja, kafanya vizuri sana. Si ushaelewa?
Kuelewa vizuri.
Kafanya vizuri sana kwao kupata goli moja. Tunaenda kuangalia mechi ya Soweto.
Okay. Vipi hujaogelea kweli muda wa kurudi?
Mimi sikuogelea kurudi kutoka Zanzibar kuja huku. Mimi nilifurahi baada ya mechi kuisha Simba kushinda goli moja.
Kwa nini sasa kwanza ulisema mnaenda kushinda?
Najua Soweto kinaenda kutokea nini.
Hakika kabisa.
Hey, yeah. Ile mechi she wangu inaenda kuchezwa Soweto. Haichezwi Victoria hata Durban. Ile mechi inaenda kuchezwa Soweto. Wale watu wanakaa Soweto, utakuja kunigia majibu yake.
Lakini nimeambiwa wanafuata upepo wenu. Ni kweli wanafuata upepo wa Yanga?
Simba hapa upepo wa Yanga.
Yeah.
Mbingu na ardhi.
Nimeambiwa wanabidi waige kwenu. Wanaiga kwenu.
Hawawezi kuiga kwa sababu nusu fainali aliocheza Yanga hapa, Marumo hapa alipasuka chuma mbili, South Africa chuma mbili.
Nje ndani.
Nje ndani hiyo. Na pili, kuna historia moja mbaya sana kwa Simba kwenye hatua hizi. Simba tokea izaliwe haijawahi kupata hatua robo fainali kwenda nusu fainali, kuanzia nyumbani kwenda kufuzu ugenini.
Okay.
Na ikitokea kama yupo mwana Simba na kumbukumbu hiyo, mimi na silimu leo leo nakuwa Simba.
Na kwa Simba kabisa. Ah, hamna bwana.
Kama historia nayo na silimu leo leo nakuwa Simba.
Acha masialo. Unaongea kweli hayo?
Mtafute mwana Simba kama anayo rekodi hiyo kutoka robo fainali kwenda nusu fainali au nusu fainali kwenda fainali. Kama akapata matokeo Dar es Salaam kaenda kumalizia ugenini kafuzu.
Ngumu.
Mimi nasilimu.
Ngumu sana.
Hayo mwenyewe Yanga Afrika.
Yeah. Piga Marumo Gallants.
Robo fainali Yanga alianza akapiga ugenini akaja kumaliza hapa.
Piga Rivers. Ugenini na Rivers.
Nusu fainali alimpiga hapa mtu chuma mbili akaenda kule. Fainali Yanga akapigwa hapa akaenda kushinda kule, kakosa kombe kwa kanuni.
Oho. Nakumbuka hiyo sasa.
Uwe na watu.
Uwe?
Hayo matokeo hayo uwe na watu. Sio watu wanarukaruka, mtu afungi mpaka itoke faulo na penati. Uwe na watu.
Acha masiala. Watu kama wakina nani?
Nakwambia uwe na watu.
Watu kama wakina nani?
Sasa Yanga hiyo ilitimia she wangu.
Nakuelewa vizuri mimi.
Hiyo Yanga unaizungumzia fainali imetimia. Juu kasimama Stefano, kasimama Malele, huku Stephane Aziz Ki. Sawa. Pembeni kule pembe ya huku.
Ilikuwa pembeni ilikuwaga ni Morocco.
Pembe ina Morocco.
Pembeni ya namba 3 huku ni Lomalisa Mutambala.
Huku anaenda Lomalisa, huku Kibwana Shomari.
Mali.
Khalid Aucho, yani Kibangala.
Huku namba 4 Baka na Mwamnyeto. Anatoa assist mbili kule.
Baka Mwamnyeto akili 6 6 na 8. 6 na 8 imesimama ni Kibangala na Khalid Aucho.
Yes.
Hiyo hatari.
Mbona kumbuka mbali?
Huwezi ukaenda kupata matokeo ugenini ya nusu fainali au fainali kama una wachezaji wa kawaida.
Ni ngumu mno.
Hatari.
Sawa sawa. Kwa hiyo wewe pengine ungewashauri nini kuelekea mchezo huu? Labda watani zao.
Mimi cha kuwashauri sina, walichovuna ndicho wataenda kupanda.
Walichovuna ndicho ndio kupanda.
Ulichovuna ndicho utaenda kupanda. Sisi tunasubiri tukaangalie mechi ya Soweto.
Lakini wanasema katika mashindano haya ni kama vile aliyetangulia ana faida kubwa kwa sababu kwanza ana goli.
Hilo wanasema hivi kwamba mpinzani lazima ashinde kuanzia goli 2 angalau. Sasa hapo watakuwa na matumaini ya kufuzu. Je, unavyodhani kwa ukuta wa Simba ule wanaweza kufanya hivyo kuruhusu magoli 2 kwa bila?
Labda nikuulize, tokea Motsepe amechukua uongozi wa Afrika, umeiona timu ya South Africa imeenda kupoteza kwao nusu finali au robo finali?
Rumo.
Si ndo Marumo, nitajie mwingine nani?
Hakuna hata mmoja alipoteza. Mamelodi kidogo tu apoteze na Yanga. Kidogo. Alimanusura.
Apotezeki, haipotezeki. Lazima offside zitakuwa nyingi.
Kabisa kabisa.
Pale mimi nimekuambia shehe wangu, wewe utakuja kunikumbuka na kuambia. Veyala South Africa inaenda kuzimwa.
Kabisa.
Wakienda Simba offside, wakienda hao hakuna offside. Kilichofanywa Amani ndio kinaenda kufanywa South Africa.
Sawa, neno la mwisho kwa Wasauzi wenzako na wanachama wenzako wa Young Africans katika hili.
Sisi Wasauzi tunawasubiri waje. Si wa South Africa. Sisi wa South Africa tunawaomba waje Soweto.
Sawa.
Uzuri wao wamejidanganya, wameanza kutanguliza watu leo. Sijui ushaelewa.
Nakuelewa.
Na watu wameondoka leo. Watu wangeondoka siku ya mechi.
Nakuelewa NASSORO.
Taratibu hizo wanazo Yanga tu za kwenda kuchukua matokeo ugenini, kutoa kwenda kutangulia ndani ya nani mashindano.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.